Yes, bwana Mnandi, kikosi cha timu ya taifa kuelekea michuano ya kufuzu AFCON kimetajwa, lakini kubwa zaidi kwa wanasimba ni kuitwa kwa beki kitasa Abdulrazak Hamza. Kama mwanasimba umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri kwa sababu Abdulrazak Hamza ni beki na nusu, sio beki, ni beki na nusu. Yaani kazi ambayo anaifanya Simba, mimi binafsi sijai kuiona kwa mabeki wengi wa Kitanzania kwa muda mrefu sana. Lakini Abdulrazak Hamza ametuonyesha kitu, amejiunga na timu msimu huu na ana muda wa miezi mitatu kutoka yuko na Simba, kama na wiki moja hivi nadhani. Hata miezi minne haijaisha, lakini kazi ambayo anaifanya Simba unaweza kusema yuko na Simba miaka 20 iliyopita. Yaani muunganiko ule kwa pamoja na timu. Kwa hiyo anaonekana ni kijana ambaye ana uzoefu na amezaliwa kwenye mpira. Maana kuna watu wanachezea mpira kwa ajili ya kufundishwa tu darasani na mazoezini, lakini yule anaonekana ana kipaji cha mpira. Sio beki wa kufundishwa. Yule hata kama atakaa miaka 10 hajacheza, ukimuingiza uwanjani unajua huyu ana kitu. Kwa sababu nimemuona movement zake nyingi ziko sawa sawa. Unajua golikipa wetu Spider Kamala hapati shida sana kwenye kudaka mipira kupitia yule mwamba, sababu yuko na Chamaron Fondo. Chamaron Fondo alipata shida sana msimu uliopita kwa sababu alikuwa na mabeki ambaye wanamtatiza, mara aanze na nani huyu Enonga Varane, mara akikosekana Varane aanze na Kennedy Juma, wale walikuwa hawampi ushirikiano ambao unahitajika. Lakini msimu huu kweli inaonekana kwamba ule ni ukuta kweli wa Yeriko kama alivyoutaja semaji letu la dunia.
Yes, wakati Hamza anasajiliwa hakuzungumzwa sana wala hakutajwa, lakini ghafla tu ameingia kwenye kikosi. Hili mlilitarajia kama wanasimba?
Hakuna mwana Simba ambaye alitarajia kwamba Abdulrazak Hamza angekuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Mimi naamini Watanzania wengi huwa wanaenda nje ya taifa la Tanzania, huwa wanaferi, wakirudi Tanzania wanakuwa hawana jipya tena. Wapo tu kwa ajili ya starehe ndogo ndogo, utawakuta kwenye makasino huko, kwenye mabaa makubwa, basi yani shughuli yao inakuwa imeisha. Yani wanakuwa na ile ya kujivunia, mimi nimeshacheza nje ya Tanzania. Basi akichamana hakuna. Lakini niliamini yeye Abdulrazak Hamza ametoka South Africa. Kuna wachezaji wengi wameenda South Africa, lakini wengi wamerudi wameishia ukingoni, hakuna cha maana. Wamecheza wachezaji wengi sana, lakini hakuna cha maana. Lakini nashangaa huyu mchezaji amerudi, Simba wamemchukua, nikaona tu wameamua kujaza wingi wa Tanzania. Sababu wachezaji wengi tunajaza wingi wa Tanzania ili mradi tuonekana na wandani tumesajili, kwa sababu wengi hawajitumi. Lakini Abdulrazak Hamza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja ametupa kitu, na ndio maana Morocco amemuona na amemuorozesha kwenye national team. Na sio huyo tu, naamini katika kikosi ambaye amekiita sawa Morocco, naamini inawezekana wachezaji wa Simba wakafika kuanzia wachezaji 7 mpaka 8, kwa sababu Simba saizi wanaonekana wako kwenye njia, wanacheza mpira ambao unaonekana duniani, sio Tanzania tu, dunia nzima inayomulika Tanzania kwa ajili ya Simba.
Dunia hii hii tunaifahamu.
Dunia hii unaifahamu wewe, sababu sasa hivi dunia iko kiganjani. Masuala ya zile zilipendwa mpira kwenda kuangalia kwenye 277 redio kwa mjumbe, sasa hivi hakuna. Sasa hivi kwa kwenye simu yako tu unaweka bando, yani msingi ni bando tu. Unaona kila kitu kinachoendelea duniani. Masuala yote yanayoendelea ya muziki na nini, mambo yote mbalimbali unayaona kupitia simu yako hapa kiganjani. Kwa hiyo sasa sio muda wa kuongopeana. Tunachokisema kiko wazi na sisi ni kioo cha jamii. Na mimi nazungumza hapa nikiwa mwanahamasa wa national team. Nadhani unanifuatilia. Sisi tunakuaga ikishafikia game sisi saa 11 hatupo. Tunatembelea vipindi vingi va redio va hapa ndani, hasa TBC huwa tunaenda. Sababu TBC ndio channel yetu ya taifa, channel namba 1 kwa Tanzania. Kwa hiyo huwa tunaenda kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wenzetu kuja viwanjani kuisupport timu yetu ya taifa. Naamini game hii haichezwi nyumbani, inachezwa away. Naamini Tanzania ikicheza away huwa wanafanya vizuri kuliko wakicheza nyumbani. Unajua wakicheza nyumbani mashabiki wanaenda na mambo mawili.
Tutacheza michezo miwili na Kongo, mmoja nyumbani, mmoja ugenini.
Ya, lakini tunaanzia away. Afu wa nyumbani unakuja kumalizia. Kwa hiyo naamini mchezo huu tutaenda kufanya vizuri zaidi. Kongo ni timu kubwa kuliko sisi kwenye renki za FIFA, lakini binafsi hata wale tuliowafunga Guinea ni wako juu kuliko Tanzania, lakini tuliwafunga. Kwa hiyo unaonesha kwamba Tanzania tunapokuwa away huwa tunafanya vizuri zaidi, kwa sababu kule tunakuwa hatuna hofu na Watanzania. Watanzania tuna mambo mawili, tukifika pale sisi tunaangalia timu yetu ipate matokeo tu. Ikicheza vibaya kidogo tayari tunaizomea. Sasa tukifanya vile tunaitoa kwenye reli. Kwa hiyo binafsi na sisi mashabiki ni miongoni wa kuishusha tempo timu yetu kufanya vizuri, kwa sababu tayari tunaiona haifanyi vizuri ndani ya misimu hii mingi tu hapa karibuni.
Hamza ndani ya Taifa Stars anakwenda kuongeza kitu gani kwenye safu ya ulinzi na kiungo ya timu?
Hemed Morocco alizungumza sana yeye na mwenzake Juma Mgunda, kikosi ambayo waliita awali. Watu wengi walipiga kelele sana, wameita damu changa zilizokuwa nyingi ambaye hazina uzoefu katika mashindano. Binafsi na kweli tulikiona kile kitu kilienda kutusumbua katika game yetu ya kwanza ya hapa. Kiukweli uzoefu pia uliwasumbua. Kuna wachezaji muhimu ambao tulizungumza lazima waorozeshwe national team, akiwemo Msuva na Mbwana Ali Samatta. Mbwana Samatta wengi tunamkataa. Samatta huwa hajitumi national team, lakini uwepo wake national team una faida pia, kwa sababu yeye anakuwa kama captain au kocha, kwa sababu Samatta amecheza barani Ulaya. Umeona bwana, huwezi kumwataki Samatta. Samatta ashachukua tuzo ya mchezaji bora barani Afrika. Tena amechukua tuzo mbili ndani ya msimu mmoja, akiwa mfungaji bora na akiwa mchezaji bora barani Afrika. Sio mchezaji wa kawaida kawaida. Amevaa pale Usinga pale Ubelgiji. Umeona bwana, huyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa Kwa hiyo binafsi Samatta ana umuhimu kwenye national team, na ndio maana wenzetu wanathamini sana vile vya kwao ambavyo vinacheza nje, vinakuja kuleta kitu. Hata kama hajacheza akikaa tu kwenye benchi tu inatosha. Kwa hiyo naamini Samatta ameorodheshwa kwenye huu mchezo, naamini tunafuzu AFCON 2025. Naamini 2025 Tanzania tunafuzu AFCON. So mpaka sasa tuna pointi 4 na kwenye kundi letu nikiangalia twenye nafasi ya kupita tunajulikana. Awe wajui.
Mnandi, nataka nifahamu kutoka kwako, Tanzania ama Taifa Stars imekuwa na walinzi imara kweli kwenye miaka ya nyuma iliyopita. Hamza, labda kwa namna ambavyo anavyocheza unamfananisha na mlinzi yupi ambaye miaka ya nyuma alikuwa akihudumu kwenye timu ya taifa?
Hamza mimi namfanisha na Nadir Haroub Cannavaro. Cannavaro alifanya makubwa sana akiwa na national team kama miaka hii ya karibuni katika utawala wake. Binafsi alifanya vizuri sana. Nikiacha mabeki wa miaka ya nyuma zaidi, tuzungumzie wa hapa karibuni ambaye timu yetu imeweza kuqualify nini AFCON zaidi ya mara ngapi? Mara mbili. Hii maana yake tukiqualify inaenda ya tatu kwa hivi karibuni. Kwa hiyo naamini binafsi anaendana na yule mtu. Yule mtu amefanya mazuri sana kwenye national team, na ndio maana unamuona yupo kwenye benchi la ufundi, alikuwepo kwenye benchi la ufundi Cannavaro kwa hapa karibuni. Kwa hiyo anaonekana uwepo wake una faida kwenye national team. Kwa hiyo mimi namuona kabisa Abdulrazak Hamza anaendana na nyayo za Nadir Haroub Cannavaro.
Yes, ukiachana na Hamza, miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatokea kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameitwa kwenye timu ama amerejea, Kibudenga mkandaji. Walitarajia mapema hii?
Nilijua kwa sababu hata ile mwanzo tulivyotoka sare mechi ile pale ya mwanzo na Ethiopia wale, nilisema kwamba kuna watu hapa lazima waorozeshwe national team. Kibu Dennis unaweza kumuona hana faida sawa ndani ya uwanja, lakini ana faida kubwa sana. Kibu Dennis binafsi ni winga mmoja katili sana, yani akichukua mpira huwa hajawahi kushindwa mzigo wake. Sawa sawa, anaambiwa tembo, tembo hajawahi kushindwa na mkonga wake. Pamoja unamuona mkubwa, mkonga mkubwa unatembea, lakini hajawahi kushindwa kwamba anauburuza chini ashindwe kuinua, lazima uinuke. Kwa hiyo maana Kibu Dennis ni mwamba mmoja ambaye ana hatari sana akiwa uwanjani. Yaani akishika mpira, kuchukua mpira wake mguuni ufanya kazi. Ana nguvu za watu 100, afu ana nguvu mtu mmoja. Ana hatari sana. Kwa hiyo nimekwambia Morocco anahitaji heshima yake ya kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Ana yeye akiwa ni Mtanzania, anahitaji kuweka historia yake. Hahitaji kuweka historia ya mtu mwingine, manake timu imeenda AFCON, sawa, lakini binafsi yeye hakuwa kocha mkuu, alikuwa kaimu kocha mkuu. Lakini baadaye kocha yule kupata na mpaka sasa ni kaimu, lakini naamini anaenda kuchukua nafasi moja kwa moja. Sisi tumesomea Cuba. Yule mzungu atarejea tena kwenye kikosi cha national team yetu. Hawezi kurudia tena kwenye timu yetu ya taifa. Yule kocha yule hawezi kurudi tena. Makocha wengi weupe huwa wanatufelisha sana. Huu ni muda wa kuamini wazawa, tutafanikiwa.
Tuweke sawa hapo, makocha kutoka nje ya nchi, tusiseme upe heja kabisa.
Yaani makocha wa kutoka nje ya nchi, hasa wenye rangi nyeupe. Nataka uniweke vizuri hapo. Kuna makocha weusi ambao wanaendana na sisi. Makocha weupe. Wajua wasili wa ngozi nyeupe hawatupendi sana watu weusi. Pamoja tunao kwenye bara letu la Afrika, wote ni wa Afrika, lakini wale wenzetu ndio hivyo tu, lakini wale watakuwa wawe kule kwenye mabara ya Ulaya.
Yes. Mnandi, nataka kufahamu kutoka kwako. Yes, labda unawaambia nini Watanzania kuelekea michezo hii miwili ya kufuzu AFCON?
Mimi naamini tunahitaji support, kusupport timu yetu, kulisupport benchi la ufundi, sawa, na sisi wenyewe kwenda kujitokeza viwanjani kwenda kuisupport timu yetu ya taifa kwenye mchezo wa marudiano. Najua kule mechi ya kule hatuwezi kuwepo, tutaishuhudia kupitia runinga. Lakini mechi ya pili ambayo tutakuja kucheza nyumbani, tuje kuisupport timu yetu. Naamini timu yetu inafuzu kwenda AFCON 2025 kwa matokeo ambayo tumeyapata away yale ya kushinda. Sababu tusingepata matokeo kwenye mechi ile na Guinea, naamini tulikuwa hatuna nafasi ya kuelekea AFCON. Lakini kwa matokeo ambayo tumeyapata mpaka sasa, na sisi tunadhani tuko kwenye nafasi ya pili katika ile kundi letu. Naamini moja kwa moja sisi tunafanikiwa kuelekea AFCON 2025. Kwa hiyo kikubwa tusupport benchi la ufundi, tusupport wachezaji wetu, na pia sisi wenyewe mechi ya hapa tuje kuisupport timu yetu AFCON 2025.
Neno la mashabiki kwa kocha.
Mashabiki kwa kocha, tuache maneno maneno. Maanake sisi tunapenda sana kuzungumza vibaya. Sababu sasa hizi umeona wamechaguliwa wachezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa, kila mmoja ana muono wake. Kwa sababu sisi Tanzania tupo matabaka haya mawili tu. Pamoja tuna vilabu vingi Tanzania ambavyo vinashiriki ligi, lakini tupo matabaka haya mawili tu, Simba na Young Africans ambao wenyewe wanajiita Yanga. Matabaka hayo mawili tu. Kwa hiyo wachezaji walioitwa hapo utasikia kwa nini wameitwa wachezaji wengi wa Simba au kwa nini wameitwa wachezaji wengi wa Bwagabwaga. Hapana. Mwalimu ana jicho lake la tatu. Anapomuita mtu kuna kitu kakiona.
Na naamini katika kikosi ambaye kimeitwa cha timu ya taifa cha awamu hii, naamini wachezaji wa Simba watakuwa zaidi ya wale ambao wameitwa mwanzo. Sababu Simba inaonekana imetoka pre-season, wachezaji wanajitafuta kwa sababu msimu uliopita inaonekana tukifanya vizuri. Kwa hiyo mtu hawezi kuita wachezaji ambao hawajafanya vizuri uwanjani, anaita wachezaji ambao wamefanya vizuri uwanjani. Lakini hao wenzetu wamefanya vizuri ndani ya misimu mitatu mfululizo, lakini walichofanya vizuri tunakifahamu. Walikuwa wamefungwa pa benki, na ndio maana umeona wachezaji wa kwenye safu ya ulinzi wameitwa zaidi ya wachezaji wanne wa kwao, lakini wengine wameitwa pale wanakaa benchi. Na ndio maana uliona kwenye mechi ya kwanza waliforce mtu akacheza winga kati ni beki, kwa sababu wengi wameitwa kwenye position ile, wanafanya kazi gani? Na yeye kwa sababu kwa kutaka wale wote wacheze kwenye timu yao wamefanya vizuri, ndio maana akamforce kwenda kucheza winga kati yule ni beki, na mawinga wapo aliwaita. Leo lilikuwa kosa kibinadamu, lakini kama kocha amekaa ameona mapungufu yake. Mechi ya pili kwani alifanya hivyo? Alimpanga Kibabage? Alipangwa tena? Hakupangwa. Amepanga watu ambao wanastahili kwenda kucheza ile nafasi. Huwezi kumuita winga afu kapanga beki akacheza winga kati mawinga umewaita. Maana yake umewaitia nini wale? Lakini kwa sasa ameona Simba imekuja kwenye njia na wameongezwa zaidi ya wachezaji ambao tumewapigia kelele, wameongezwa kwenye kikosi. Naamini Kongo wajiandae, tunaenda kuchukua pointi 3 pale Kongo.
Shukrani sana MNANDI.
Asante sana, natakia majukumu mema.